Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Karima Story hapa naona amemvaa Kajala bwana. Baada ya kuandika ule ujumbe wake mrefu kwenye akaunti yake Instagram na kumtupia lawama Hamisa kwamba Hamisa ndo aliyemrubuni mtoto wake na kwenda kumpeleka kwa Rayvanny.
Okay. Okay.
Sasa hapa Karima Story akaja akaposti na kusema kwamba Hamisa kaingiaje tena? Kajala, wewe mtoto wako pambana naye mwenyewe, hujaua, usianze kuingiza watu tena. Kwa hiyo nataka kusema kwamba Hamisa ndo alimharibu mtoto wako. Mtoto tunamuona muda wote, hatulii. Watu wanakwambia, unawaona wanakosea. Leo mtoto anaharibika. Kinachoniuma ni kwa nini mtoto hakuheshimu? Mama, umemleaje mtoto wako?
Da.
Kwa hapa sasa Hamisa Mobetto amejuaje kwamba mtoto amheshimu mama?
Karima Story.
Karima Story amejuaje kwamba mtoto amheshimu mama?
Itakuwa labda kina Hamisa. Si marafiki zake na Kali. Kwa Hamisa, yani mtoto mwenyewe yuko hivi na hivi.
Yaani amheshimu mama yake.
Yani mtoto amheshimu, yani anamwambia hivi mama, mama niache mimi naenda zangu. Na si unajua zile. Kwa maana yake Karima Story ndio maana.
Kwa maana yake mtoto ameshaanza kujitawala.
So unajua wanasemaga sometime mtoto bila baba changamoto. Kuna mtoto kama usipojielewa mtoto mwenyewe utamtesa mama. Mama ajitahidi kukuweka katika njia nzuri, lakini kwa sababu sema mama nini bana, mimi napepea. Unajua kuna wale mama anajitahidi kukuweka katika njia nzuri, kwa sababu sidhani kama kuna mzazi ambaye anapenda mtoto wake aharibikiwe.
Ndio.
Sidhani kama kuna mzazi ambaye yeye yuko lazima mtoto wangu liwalo na liwe itakayokuwa. Lakini mzazi huwa anakia hatua anakata tamaa endapo kulingana na matendo ya mtoto. Anakuonya leo usikii, kesho usikii, unarudia sana, sema da Mungu nakuachia wewe. Na kama mimi nimeshindwa kumfunza basi dunia imfunze. Anaachia mikono.
Alafu unajua kuna wazazi wengine wanapiga mtoto mpaka fimbo sasa zinazoeleka.
Anazoeleka. Ushamtukana mno, mtoto anakuja unamwambia wewe ni nini, kila siku unamfokea. Anazoea kwamba nishamzoea mama, anaenda kulala.
So Karima Story anasema mtoto huyo amheshimu mama.
Amheshimu mama. Da, huenda ndo hivyo ndugu yangu.
Huyu hapa anasema kwamba Karima Story, ukizaa utaelewa nini anachokizungumzia mwenzio. Karima Story hapa akaja akajibu kwamba Karima Story hapa naona kuna jibu lake hapa. Akaja akasema kwamba Karima Story amekuja kumjibu huyu Idi aliyesema kwamba ila pia mzazi ukizaa inabidi ujiheshimu pia. Anasema kwani Shishi ana watoto? Kwani Shishi hana watoto? Sana watoto. Ulishawahi kuwasikia popote? Karima Story sasa akaja kumjibu kwa kumwambia kwamba ndo hapo sasa mtoto anaharibu. Ukimwambia wanasema ukizaa utaelewa. Utaelewa nini? Watu kibao wanalea watoto wao bila mambo ya mitandaoni. Shilole ni mwanamke wa shoka bwana. Ushamuona mtoto wake yuko mitandaoni?
Da.
Manake Karima Story yeye tokea mwanzo anakataa hii sentence ya kwamba ukizaa ndio utaelewa.
Utaelewa. Asivyo hujui kitu chochote.
Hapa Karima Story anasema watu kibao wana watoto.
Sawa. Wanalea wenyewe.
Tunawa.
Alafu unaletea story gani? Kalima story wa
Kwa sababu kwamba kama una mtoto wa kike utaungana na Kajala, ila kama ndo hawa kina Karima Story ambao hawana kizazi utaishia kuponda Kajala. Anasema kwamba utaishia kuponda Kajala eti anahangaika ili apate pesa mtoto asome. Hata kama anadanga basi mpe wewe pesa asidange. Anasema kudeti na Paula ni kesi hiyo tena na miaka 30 kabisa. Vanny Boy inamuita binti wa sekondari, itakuwa afanye kwamba ilitakiwa afanye siri nzito. Kwa sababu kwamba kama usimwamini rafiki wa mwanamke, nimemaliza, sina nguvu za kucomment.
Hana nguvu lakini ameshamaliza.
Kama usimwamini rafiki wa mwanamke wa kike, manake yani rafiki wa si unajua Kwa sababu kwamba hebu acha kupaniki, ushaambiwa alitoka hiyo siku na Hamisa.
Rafiki wa kike, okay. Rafiki yako wa kike.
Usilete utimu hapa kujidai, unajua sana. Anasema kale huko unenepe. Fiu, huna mtoto, hujui uchungu wake.
Da, Karima Story akae pembeni.
Huyu mwingine sasa kwamba Harmonize sio mtu, kachukua simu ya Kajala kaamua kuandika yote haya. Kwa hiyo unataka Rayvanny aende jela, sio? Watu wanaaminia kwamba Harmonize ndo kaandika.
Kwamba Harmonize ndo kahusika, kafanya mchongo wa kuandika ile ujumbe mrefu. Tena mwanafunzi na mwezi wa 6 anaenda form 5. Serikali inaomba muingilie kati. Kwa hiyo eti ni Harmonize kaandika ili Rayvanny akafungwe. Ili abaki huru. Na watu wana mambo.
Mwingine sasa kwamba huo ni upuuzi kabisa. Kafundishwa na mama yake.
Na ndio maana hata baba yake aliamua kukaa pembeni, sababu mtoto kashaharibiwa na mama yake, mpaka anamsuta baba yake kwenye mitandao ya kijamii, na hatukuona Kajala akijitokeza kumkanya mwanaye. Timinzi kwamba kamtuma yeye.
Da. Kwamba ile ya sini aliongea, alimjibu Mshua alifanya interview, baadaye na binti akajibu, akaandika caption kwenye Insta story.
Unakumbuka siku ile alisema sijui hata mama sijui ni nini. Shima mbaya sana.
Kwa maana yake akasema, na watu wanasema hawakuona mama anaingilia kati.
Manake mama ndo aliyemtuma.
Mama aliyemtuma kafanye fanye hivi kwa sababu sionyeshi yote.
Au mama pia aliruhusu fresh.
Ah, pamoto. Kwa sababu hata ile picha aliweza alimposti yeye akiwa na mamake, akaandika zile jumbe. Ule ujumbe ule, kwa maana yake inaonekana sasa hapa pamoto sana. Mambo mazito.
Kwa sababu kwamba kitoto chenyewe hakijatulia, kina mambo ya kikubwa kikubwa. Wamwacha Hamisa jamani, mbona hadi nyimbo za Vanny Boy kinajisnap, tutajuaje kama alipelekwa, kwamba tutajuaje kama alipelekwa au kapenda mwenyewe?
Au kampenda mshikaji mwenyewe yani.
Kwa sababu anajisnap.
Anasikiliza Vanny Boy. Vanny Boy mtumbadi, sasa hivi yuko mbali sana. Sasa Vanny Boy. Yep. Rayvanny yuko mbali, anatembea kwa miguu.
Sasa kama Rayvanny bwana, Rayvanny alijifikiria nini kutoa hizi video?
Kwa sababu unajua hapo ndo changamoto yani. Yaani kwa nini sasa kwa sababu kutaka wakina Babu Tale wamefungwa dogo.
Yaani kwa nini yeye alijifikiria nini?
Sasa akipigwa na mbunge anasema tayari imekwenda. Kisheria kuvulisha video kama hizo, kwa sababu utafungwa kijana, na si ana amani moyoni. Si niambieje. Lakini hapa ingekuwa kama nani Kajala asinge posti, ilikuwa ni vyepesi sana kusema kwamba ni ngoma wanatoa video. Unaona, ilikuwa ni vyepesi sana. Lakini mama mtu kashasema kwamba si ni nini tena?
Sio ngoma.
Sio ngoma, basi hapo ndo wameenda kuchomeana, wamechomeana mafuta. Hatari mno.
Kwamba hapo ndo amekwenda na maji.
Hapo ndo wameenda kujiharibia. Yaani wangelipanga mapema kwanza, iseme kwamba ni video ili tuweze kusolve ya mambo ya K-Fresh. Unajua tena. Lakini sasa wameshaambiana ni mama amekausha, ameshamtime mshikaji.
Hapa imeeleza sawa kwamba sema nao nimeelewa. Kuna watu wametumia advantage ya hiyo clip kupoteza nyimbo ya Konde Boy. Kwa maana sidhani kama Rayvanny alimwambia Paula kama anaposti hiyo picha. Anasema kwa maana Paula yuko Zenji huko. Kwa sababu kwamba we naye bwana, kama una akili achana na utimu. Hamisa ni mtu Kajala anaumia sana. Sasa wakimuomba mtoto asimpe. Kwamba anasema kwamba Hamisa ni mtu Kajala anamwamini sana. Sasa akimwomba mtoto asimpe. Mwingine anasema kwamba wewe naye ni kioo cha, kwamba wewe naye ni kioo cha jamii, lakini hapa umezingua. Hebu tetea haki ya msichana wa Kitanzania, tumia media yako kumpa thamani mwanamke, lakini caption uliyoiandika inaonyesha kabisa jinsi gani ambavyo uthamini mtoto wa kike. Naongea na wewe Kalima Story. Bwana, weka komenti yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.